Tunaangalia siri ya kwanza, utakatifu. Watu wa Mungu, niseme kwamba utakatifu ni silaha sana katika kumcha Mungu, ni silaha sana katika maisha, ni silaha pia katika mwenendo wa wokovu, ni silaha pia katika maisha ya mwana wa Mungu. Hakuna vitu ambavyo vinapunguza anointing, vinapunguza nguvu kama dhambi. Unaweza ukawa na anointing yako vizuri, lakini kuna vitu ambavyo vidogo vidogo vinakupunguzia uwepo, vinakupunguzia ule upako, ule utawala katika ulimwengu wa roho. Vitu vidogo vidogo. Sometimes unaweza ukavichukulia ni vidogo vidogo. Mfano, umedanganya, umesema uongo, umetamani, vinaonekana very minor, vidogo vidogo sana, lakini katika hivyo hivyo shetani anapata sababu ya kusema wewe ni wa kwake na sio wa Mungu. Kwa hiyo utakatifu ni siri ya kwanza ya mtu kuwa na nguvu ya Mungu. Mungu aweze kukaa ndani yako, aweze kukaa ndani ya mtu mwingine kama hekalu ama mwili, roho pia nafsi vikiwa viko vichafu, hawezi kuishi. Huo ni ukweli kabisa. Kama unamhitaji Mungu hasa na nguvu zake uexperience kwenye maisha yako, jambo la kwanza, Mungu anahitaji utakatifu. Anahitaji utakatifu. Tumesoma kwenye waraka wa Petro, waraka wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka mstari wa 17. Anasema iweni watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Iweni watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Alafu kadhalika anasema enendeni kwa hofu katika kipindi chenu chote cha kuwa hapa kama wageni, ama hapa duniani, enendeni kwa hofu. Tumesoma tafsiri nyingi sana za neno utakatifu. Utakatifu ni hali ya mtu kuwa mbali na dhambi, ni hali ya kumhofu Mungu, ni hali ya kumcha Mungu. Zote hizo ni tafsiri zenye maana moja ya neno utakatifu. Mtu ambaye ana hofu ya Mungu, mtu anamcha Mungu. Na mtu mwenye hofu ya Mungu huwezi ukamwona anafanya yale makosa ya mara kwa mara ya kujirudia. Akishagundua kwamba nyakati za ujinga, na Petro anasema msienende kama nyakati zenu zile za ujinga. Rudi pale kwenye andiko uone andiko la Petro. Anasema msienende katika nyakati za ujinga. Kwenye andiko lile la Petro kwanza 14:17 anasema kama watoto wa kutii, msifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Tamaa za kwanza ni kabla hujamjua Kristo, yale maisha ya kwanza kabla hujamjua Yesu. Anasema msifananishe, msifananishwe na zile tamaa za kwanza za ujinga wenu. Lakini anapoanza mwanzoni, kama watoto wa kutii, watoto wanyenyekevu, watoto mnaompenda Bwana, watoto mnaompenda Kristo, kama watoto msifananishwe na tamaa zenu zile za zamani za ujinga. Anaufananisha uovu kama ujinga. Neno ujinga sio tusi. Neno ujinga manake ni kwamba mtu huyu ana elimu fulani juu ya jambo fulani. Mtu akiambiwa ni mjinga, manake elimu katika jambo hilo hana. Kama nyakati hizo elimu juu ya dhambi ulikuwa hauna, manake ulikuwa unafanya kana kwamba nyakati za ujinga. Lakini nowadays elimu juu ya dhambi uko nayo, manake ukifanya wakati huu unafanya kama mpumbavu. Yaani jambo unalielewa lakini unafanya kwa makusudi uwe hai. Yaani ukimuona mtu jambo analielewa alafu analifanya kwa makusudi, Biblia inamtafsiri huyo ni mpumbavu. Mpumbavu manake anajua kabisa kutenda sawa sawa, lakini hataki kutenda ilivyo sawa sawa. Haleluya, haleluya. Sasa tafsiri zote hizi Zinaelezea neno utakatifu. Lakini Petro kwenye andiko la kwanza anatupa tafsiri iliyo nzuri kabisa, iliyonyooka. Kama watoto wa kutii, msifananishe na tamaa zenu za zamani, katika nyakati zenu za ujinga. Kila mmoja kabla ya kumjua Yesu alikuwa na maisha yake ya ujinga, alikuwa na maisha yake ya zamani. Kila mmoja alikuwa na ujinga wake mwenyewe. Uzinifu ni ujinga, uongo wa kila namna ni ujinga, tamaa za kidunia ni ujinga. Kila mmoja alikuwa na ujinga wake. Lakini ukishapata kuelewa ujinga wako unauacha kama ulivyo uende zake. Sema amen. Sema tena amen. Ongeza makofi kwa Bwana. Andiko la Waefeso sura ile 5 mstari wa 3. Waefeso 5:3. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi. Wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru tu, bali afadhali kushukuru. Haleluya. Kuna neno uasherati, uzinifu, alafu kuna neno ukahaba. Uasherati ni mtu yule ambaye hajaoa au hajaolewa, lakini yuko anazunguka zunguka na kurukaruka na wanaume na wanawake. Huyo anaitwa mwasherati. Mzinifu ni yule mwenye ndoa yake, ameolewa ama kuoa, lakini haliziki, yuko anarukaruka na wanaume na wanawake. Na huyu kahaba ni wale watu ambao kazi yao wao kujiuza, wanatumia miili yao kwa ajili ya kujipatia chochote. Nisikilize mwanangu, Mungu hana excuse kwenye dhambi. Usije ukasema nilifanya hivi kwa sababu familia yangu ilikuwa haina chakula. Unajiteketeza tu wewe mwenyewe. Mashamba ya kulima hayapo, nenda ukalime. Amen. Lakini habari ya kuamka asubuhi, unasugua mguu na kaa barazani, unasubiri watakuja tu. Kwa hiyo utatumia mwili wako, utajiuza, utapata senti, utakimu familia yako. Usizani kwamba unainusuru familia yako kutoka kwenye njaa, lakini unachokifanya unaleta laana kwenye nyumba yako wewe mwenyewe pasipo kujua. Haleluya. Haleluya. Yaani kuna watu huwa wana tabia za ajabu tu. Sasa ningefanyaje na baba amenikimbia? Amekukimbia? Hauna mikono. Umekatwa mikono. Ubuyu huwezi kuuza. Hata mimi ukinifuata ukaniambia baba ninaomba msingi wa kuuza karanga, kwani msingi wa kuuza karanga shilingi 5,000 tu? Siuze karanga kuliko kwenda kujiuza. Uwe hai. Kwa hiyo usitumie advantage hiyo. Sema ningefanyaje nilikuwa peke yangu. Hakuna cha nilifanyaje ningekuwa peke yangu. Kwani kabla ya kukutana na huyo mtu akakuoa mkaoana, wewe ulikuwa unaishije mwanzoni? Haleluya. Uwe hai. Kwa hiyo hakuna excuse kwenye dhambi. Hakuna. Na usije ukasema kwamba mimi nilikaa nyumbani mwa Mungu sikupata mtu wa kunioa, ni bora nikaolewa na huyo huyo tu ambaye hivyo hivyo tu, na sikutaka kusubiri habari ya ndoa nione nachelewa. Hakuna excuse, unatenda dhambi tu za ovyo. Hakuna. Hizi tabia za kuchukuana chukuana za wapi hizi? Kama unatamani kweli Mungu akae ndani yako, sio kwa maigizo. Tamani kutembea katika utauwa, katika utakatifu, katika kumhofu Mungu, katika kumcha Mungu. Tamani kuwa na maisha yaliyojitenga na dhambi. Tamani kuwa na msimamo katika masuala yanayohusu uovu.
Wakati nawafundisha last week kwa habari ya udhihirisho wa nguvu ya Mungu ndani ya Yesu Kristo, niliwaambia kitu cha kwanza kilichomfanya Yesu adhihirike kwamba ana nguvu ya Mungu ndani yake ni mahubiri makali dhidi ya dhambi. Mahubiri yake ya kwanza, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Anaanza kuwapeleka watu kwa habari ya utakatifu. Sisi tunajua tu kwamba Yesu alitenda mema ya kuponya na kufungua, lakini alikuwa na mahubiri makali dhidi ya dhambi. Makali dhidi ya dhambi. Sio huyo tu. Mwangalie Yohana Mbatizaji, yuko Yordani anabatiza. Aliposikia kwamba Herodia amemoa mke wa mdogo wake Filipo, amefika pale, anamwambia yule mwanamke wa Herode, anamwambia wewe unatenda dhambi. Unatenda dhambi. Wewe ulikuwa ni mke wa Herode, kwa sababu ya mumeo 1 2 3 unakwenda kuolewa na mtu mwingine. Aliweza kumface mfalme macho kwa macho, kumwambia ukweli wake na ubaya na maovu. Na ndiyo sababu Herode akakasirika. Wakati wa sherehe binti yao akacheza vizuri. Herode anamwambia binti yake, nikupe zawadi gani? Sema chochote utakacho. Sasa mama akatumia advantage kuona kwamba yule Yohana Mbatizaji anajifanya kuwa mtumishi wa Mungu, kila wakati ananitabiria mabaya na kuninenea mabaya kwa habari ya ndoa yangu. Yule mtu ni hatari sana kwenye ndoa yangu. Akamwambia, mwambie baba yako anipe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa yule binti akaenda kwa baba yake akamwambia, baba, mimi leo ukinifurahisha naomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Sasa kichwa cha Yohana Mbatizaji kikoje kama sio kumchinja? Kwa hiyo wakamchinja Yohana Mbatizaji hivyo. Lakini kwa sababu alisema ukweli, na ukweli unauma, uwe hai. Uwe hai. Kwa hivyo maisha ya kuzitaka nguvu ya Mungu halisi, kubali kuwa mtakatifu mwanangu, wala hapo hakuna kona kona. Kubali kuwa mtakatifu. Uhuni, Mungu apendezwe na uhuni. Vinginevyo utabaki kuzi experience kwa prophet. Ukifika hapa ninakuombea, unabarikiwa, ninakuombea milango inafunguliwa, kwa sababu Mungu kwenye kumfungua mtu anamfungua mtu kwa neema. Neno neema maana yake ni upendeleo bure usiostahili. Yaani Mungu kumponya mtu anamponya kwa upendeleo, kwa neema. Astahili lakini anamponya. Uwe hai. Kwa hiyo kukuponya wewe Mungu, kukufungua, kukubariki haimaanishi kwamba ni mtakatifu, lakini akae ndani yako sasa, uexperience maisha yake, uisikie sauti ya Mungu, umuone wazi wazi watu wakiconfess kwamba huyu anayekuja huyu ndani yake sio bure, kuna kitu huyu anawaka moto. Uexperience maisha ya utauwa, uexperience upako wa Mungu ndani yako, uwe hai. Ukitaka kuexperience vitu hivyo unahitaji kuwa mtakatifu.